Kwa jinsi ambavyo sisi tunamjua, of course mimi mdogo wangu Thomas huyu hapa. Thomas, punga mkono basi kidogo, maana kakako analeta shida kidogo. Mkuu huyu naye amesoma pale huyu. Soma pale. Naomba msalimie mkuu, tulimaliza ada yote. Naomba. Unajua sawa sawa. Sawa. Tuelewe vizuri sema mama bwana kwenye kumpiga mtoto. Hivi yaani wamama wetu wa Afrika, especially wa Tanzania jamani. Yaani kumpiga mtoto ni sehemu ya unaelewa? Lakini sasa mimi unajua nilipata nafasi ya kwenda Marekani bwana mwaka huu. Of course jamani, hebu naomba tupige makofi jamani. Unajua hatujaonana toka nitoke Marekani. USA, United States of America. Yeah, yani nilikuwa Marekani kabisa. Yaani mvua ikinyesha imeninyeshea mimi na Donald Trump. Sijui unanielewa. Maana huko hapo unaenda kununua chaja ya pini ndogo ukitoka na Lady Gaga naye anaenda kununua duka hilo hilo. Sijui unanielewa. Yaani I mean is there. Yaani I mean same street yani I mean yani you know is there. Yani sio kama unanielewa. Yaani unaweza umenani hivyo kaingia Barack Obama, naomba chaja tafadhali. Very nice. America. And you know, mimi nataka kuambia wa Amerika, wa Marekani, watoto wao wanawalea vizuri. Watoto wao wana sauti kubwa kwa wazazi wao. Sio unanielewa? Yaani mtoto anaweza akasema lolote analojisikia kwa mzazi wake. You mom, don't tell me that. I don't like that. Mom, I hate you. I hate you. Sio unanielewa? Sasa hiyo tabia ujaribu kumfanyia mama wa Kigogo ambaye ana stress zake zingine, anakusanya zote zinamalizikia kwako. Sasa mama tulienda naye sehemu kama Mlimani City au Sabasaba pale. Sasa unajua mtoto kaenda Sabasaba pale, amependa, sio unanielewa? Amependa mtoto, amependa raba. Mommy, please can you buy for me this? Mama akamwambia, no, please calm down. No, mommy, I want this. If you don't be, I hate you. Mimi na mama tuko hapa. Sasa naona mama huyu, mama alikuwa tunachagua naye vitu, akawa yuko very concerning tena kuangalia kwa yule mtoto. Mtoto anaendelea kumgombeza mamake sasa wa kizungu. Mommy, I hate you, I hate you. Please don't give me that. Mommy, if you give me that, and then I hate you, ma, I hate you. Unajua mama alimwangalia, akaniangalia mimi. Na mimi cha kumshukuru Mungu kidogo nilikuwa nimenenepa. Unajua mama anapenda sana kumfinya mtoto aliyenenepa kidogo. Akaangalia tena mtoto. Yule mtoto anaendelea, I hate you, I hate you. Mama mzungu katulia, hana shida. Mama wangu ana stress. Ananiangalia, anaanza kunitamania, akasema, mwanangu, umemwona mtoto yule anachomwambia mamake? Umemsikiza vizuri? Sasa nikukute siku unifanyie hivyo ule. Alafu sijui kwa nini wamama wa Afrika akiwa anakupiga ni kama drama boy. Unajua drama boy anapiga tiki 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 ncha. Sasa usiombe mama awe na staili yake anamalizia na kukufinya sikio ama hapa. Yaani unapiga kama kwa nini unaendelea hapo unatafuta sikio kufanya hivyo? Unaona kama unayumba hivi. Oyo oyo oyo. Jamani tuendelee ama tusiendelee? Sasa mtoto unajua watoto unajua another thing you know I like you know concerning watoto wa Marekani. Watoto wa Marekani you know hata wanapotaka kulia mtoto anatoa taarifa. Jamani mnacheka, mko serious? Mtoto anatoa taarifa. Yaani mtoto anaenda, sio unanielewa? Yaani anapita hivi, alafu anasema, "Mommy, I want you to buy me this. No, I don't want to buy you chocolate. Mommy, don't give me chocolate, then I will cry after 5 minutes." Nyie mnacheka kwa sababu hamuwezi. Watoto bado wadogo mko hivi mna stress. Juma tumekaza. Ni watoto wananiuza watoto wa Chang'ombe. Kitoto kiko hivi. Unakiuliza hichi kimesikia wapi? Juma tumekaza. Kitoto bado kidogo hivi. Juma tumekaza. Kitoto bado kidogo. Hata mtoto anasema, I cry after 5 minutes. Yaani mtoto huyo unajua mnaenda naye kama Marekani, mnaokota naye vitu. Anaendelea kuokota huku anaenda na time. Mommy, now is 3 minutes before I cry. Mnaendelea kuokota. Mommy, now is 2 minutes.
Before I cry. Mnaendelea kuokota na nini? Sasa mommy, now is only 1 minute before I cry. Wanaenda mpaka mommy, now is the time. Can I go to conducive environment? Yaani kulia mbele za watu mtoto anaona aibu. Please naomba niende sehemu ya kujificha so I can cry. Mpaka anaangalia, mommy, now it is the time and I am crying. Analia kwa swaga za hip hop. Mtoto akiwa analia unaweza ukajua ni kina Lady Gaga, R. Kelly. Si unanielewa? Mtoto analia huku ana damu. Sasa watoto wetu wa Afrika, mtoto wetu wa Afrika mkiwa naye sehemu mko peke yenu, ali panda naye kwenye daladala. Panda naye kwenye daladala. Haki ya Mungu kwanza hamlijui. Mtoto kaamua kacharuka, utasikia wewe umuulize mama mtoto analia ni amecharuka. Ana hasira za bibi yake huyu. Watoto kama hao hamna kwenda naye Mlimani City, serious. Wanatiaga aibu. Serious, mtoto mmetoka naye huko kwenu kuti ametulia. Vena sasa unamchukua mpaka Mlimani City, kati kati pale ambapo watu wanapita, wengine wanaenda hivi, hapo hapo anaanzia. Alafu analia. Unajua yule mwingine analia kujihifadhi. Sasa mtoto wetu analia, mikono iko puani. Hapo watoto wengine wakilia anakuwa mbaya. Yaani mtoto analia mpaka unaanza, mtoto wa kike lakini una jamani mtoto amefanana na baba yake jamani. Hapo kuna watoto wengine analia huku anaweka mkato wa kilio chake, alafu anaendelea. Yaani unaweza ukajua kilio kimefikia mwisho, kinaendelea, kina nini inayofuata. Yaani unakuta anaangalia kushoto, kulia, mpaka unaanza kushukuru Mungu, afadhali mwanangu kanyamaza. Ghafla ndio utajua mwanao bado mdogo na mapepo. Bado mdogo, yaani hata wakipita watu mtoto analilia nini hata mimi sielewi. Mwanangu kacharuka.